Kuungana nao.
And my wife really loves you, Sister Elizabeth.
Na mke wake anampenda sana mama yetu, Mama Elizabeth.
And maybe she can come sometime and preach for you on a Sunday morning.
Pengine ataweza kuja wakati mwingine na kutuhubiria katika asubuhi moja Jumapili.
But thank you for praying for your bishop and his family.
Na asanteni sana kwa kuweza kumwombea askofu na familia yake.
Thank you for supporting your bishop and his family.
Asanteni kwa kuweza kusupport ya askofu.
And I thank you for supporting the vision from the father of the house.
Na ningependa pia kuwashukuru kwa kuweza kusupport maono ya baba wa nyumba hii.
Now, I've been pastoring for about 55 years,
Amekuwa mchungaji kwa miaka 55
and I have been at the same church for over 50 years.
na ameweza kuwa katika kanisa lile lile zaidi ya miaka 50.
Did you understand?
Je, mmeelewa?
Over 5 decades.
Zaidi ya miongo 5.
And I have a wonderful church. We have great people.
Na ako na kanisa nzuri na ako na watu wakuu kanisani.
And I'm so thankful that they allow us to come and be a blessing to our dear friends in Kenya.
Na wanashukuru sana ya kwamba huwa wanawaruhusu kuweza kuja na kuwa baraka kwa wapendwa wao huku Kenya.
Bishop Ken, thank you for the opportunity.
Askofu Ken, tunashukuru sana kwa nafasi uliyompa.
And thank you for your warm and loving reception.
Asante kwa makaribisho yenu yenye upendo na yenye joto pia.
Now, I must confess something to you this morning.
Ningependa kukiri jambo kwenyu asubuhi ya leo,
This is not a racial statement,
ya kwamba hili si tamko la haki, la ubaguzi.
but I feel like a scoop of vanilla in a chocolate factory.
Hiyo imenipita. I've not understood that.
Did you understand?
That's what I'm telling them.
Okay, they understood that, yeah.
Yeah, wow.
I have an African-American friend that pastors close to us.
Akona wachungaji ambao ni wa Afrika, ambao ni wa karibu nao kutoka kule Amerika.
And he says, I'm your chocolate friend and you're my vanilla friend.
Anasema wewe ni chocolate friend na mimi ni vanilla friend wako.
But aren't you glad that God doesn't see color?
Lakini tunashukuru Bwana ya kwamba Bwana huwatazami rangi.
Aren't you glad he looks upon the heart of man?
Mungu anatazama mioyo ya watu.
And we're all one family.
Na sisi sote ni familia moja.
We're one tribe.
Sisi ni kabila moja.
We belong to the family of God.
Na sisi ni wa kabila na familia ya Mungu.
So thank you for receiving us this morning.
Kwa hivyo asante kwa kutupokea asubuhi ya leo.
Would you do me one favor before I start ministering?
Unaweza kunifanya kibali kimoja kabla sijaanza asubuhi ya leo.
The name of my church is Solid Rock Family Church.
Kanisa lake linaitwa Solid Rock Family Church.
And I would like for you to say hi to them this morning.
Na ningependa muweze kuwasalimu asubuhi ya leo.
So on the count of three, would you just wave your hand and say, hello, Solid Rock Family Church?
Kwa hivyo nikihesabu hesabu tatu muwasalimie, msema hello Solid Rock.
1, 2, 3.
1 2 3. Hello Solid Rock Family Church.
We are so, so happy. And Solid Rock, look at this beautiful group of people.
Amen.
We are so glad to be here this morning.
Amen.
We love you, Solid Rock.
Amen.
We'd also like to say good morning to all those that are watching on live stream.
Tungependa kuwasalimu wale pia wanaotutazama kwa mtandao.
We as well live stream every Sunday.
Sisi pia kule huwa tunatazama mtandao kila siku Jumapili.
And we have several people from Kenya that watch our live stream.
Na tuko na watu kadhaa kutoka Kenya wanaotutazama.
And so to all of you that are, which camera are you? This camera?
Kwa wale ambao wanatutazama kupitia kamera ile,
Welcome, welcome to Church on the Rock
Gitaru.
Gitari.
Karibu Gitaru.
We're glad that you're watching today, whether you're in a hotel room or if you're in your car or
Karibuni Church on the Rock Gitaru. Ukiwa pale mahali popote ulipo, kwa gari, kwa hoteli, mahali unapokaa, tunashukuru ya kwamba umeweza jiunga nasi siku ya leo.
in your living room or bedroom, we are glad you're joining us today. And may the Lord bless you.
Na Bwana akubariki sana.
May I pray?
Wacha tukaombe.
Father, thank you for the opportunity to speak your word today.
Bwana, ni asante kwa nafasi ya kuweza kunena neno lako siku ya leo.
We thank you for your anointing upon this house,
Tunakushukuru kwa upako wako katika nyumba hii, juu ya baba ya nyumba hii.
upon the father of this house. And may we speak your word today with clarity.
Tukanene neno lako kwa uwazi.
Protect us from any error in Bible doctrine in our teaching today.
Ukatulinde kutokana na makosa yote ambayo tunaweza kuwa. Bwana
Holy Spirit, we are dependent upon you.
Roho Mtakatifu, tunakutegemea wewe.
Speak through us today.
Ukatunenee siku, ukatunene kupitia sisi.
Would you anoint our ears to hear what the Spirit of God is speaking?
Ukaweze kutia masikio yetu mafuta tukaweze kusikia kila Roho ananena.
And may our hearts be receptive to your word today.
Na neno lako, mioyo yetu ikapokee neno lako siku ya leo.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
And everybody said,
Na kila mtu aseme
no, I said, everybody said, Amen.
Amen. Amen.
I like participation when I'm preaching.
Ninapenda watu kuwashirikisha wakati ninapohubiri.
You will not scare me if you shout amen while I'm preaching.
Mtaniogopa wakati mnasema amen ninapohubiri.
At our church, I have to ask for amens.
Na kanisani langu huwa ninauliza watu wakaseme amen.
But I found out in Kenya, just preach and they will preach with you.
Hapa Kenya pia tuliweza kuhubiri na watu wakahubiri pamoja nawe.
So in December of 2025, the Lord laid upon our heart the vision for 2026.
Katika mwaka wa Disemba wa 2025 Bwana akaweza kuweka maono ya mwaka wa 2026 katika moyo wake.
And God began to deposit some things in our heart that we were to do in 2026 at our church.
Bwana akaweza kuweka mambo katika mioyo yetu ya yale ambayo tunastahili kuyafanya katika mwaka wa 26.
And I know that our bishop, our pastor, God speaks to and gives him direction for this ministry.
Najua kwamba pia askofu wetu Mungu anamnenea na kumpatia maono kwa ajili ya huduma hii.
So one of the things I want to talk about today that God spoke to us about our church,
Jambo moja ambalo ningependa kunena asubuhi ya leo ni kile ambacho Bwana aliweza kutunenea pale kanisani.
I really feel in my heart that God wants to speak it to this church.
Ninahisi katika moyo wangu ya kwamba Bwana anataka kutunenea katika hili kanisa.
One of the things the Lord told us for the year of 2026,
Jambo moja ambalo Bwana alituambia kwa ajili ya mwaka huu 26,
He said, move the people from attendance to engagement.
utoe watu kutoka katika kuja tu wakaweza kuwa wanahusika,
To empower people to serve more,
kuweza kuwatia nguvu watu wakaweze kuhudumu zaidi,
so that we could build the kingdom of God together.
ili tukaweze kuunda ufalme wa Bwana pamoja.
We all know the bishop and the pastor and his family cannot do it all.
Sote tunajua ya kwamba askofu na familia yake hawawezi peke yao.
So we are activating every gift, every calling, every voice at our church.
Kwa hivyo tunawasha moto kila mwito na kila shauku katika maisha ya watu katika kanisa letu.
And we encourage people to move from spectators to servants.
Na tunaweza kuwashawishi na kuwatia watu moyo ya kwamba wakatoke kutoka kutazama na kuweza kuhusika.
And we're going to build the kingdom to God as a family.
Na tutaweza kutengeneza familia, ufalme wa Bwana kama familia.
So the title of my message today is this:
Kwa hivyo kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo ni hili:
From Attendance to Activation.
kutoka katika hali tu ya kuweza kuja ukaweza kuwa unatenda.
It's time that the church awaken to our God-given gifts and callings.
Ni wakati maalum wa kanisa kuweza kuinuka katika mwito na wa Bwana.
If you would allow me to read from my English Bible,
Kama utaweza kuniruhusu nikaweza kusoma katika nakala yangu ya Kiingereza.
I want to read from the book of Ephesians chapter 4.
Ningependa kusoma katika kitabu cha Waefeso 4.
Everybody knows this passage of scriptures,
Kila mmoja wetu anaweza kujua andiko hili,
but I just want to bring it to your remembrance today.
lakini ningependa kuleta kwa ukumbusho wenyu asubuhi ya leo.
I didn't come from America to be an evangelist.
Sikuja kutoka Amerika
I'm not an evangelist.
kuweza kuwa mwinjilisti, kwa sababu mimi sio mwinjilisti.
I didn't come here to teach Bible doctrine.
Sikuja hapa kufundisha mafundisho ya Biblia, doctrine.
We will leave that up to the bishop.
Hiyo nitaweza kumwachia askofu.
But I have come to encourage you.
Lakini nimeweza kuja kukutia moyo na kukuchangamoto
It seems like everywhere we go around the world, God has given us the ministry of encouragement.
ya kwamba inaonekana ya kwamba kila wakati na kila mahali tunapoenda duniani Mungu anatupatia moyo wa kutia wengine moyo.
So I just want to bless you this morning.
Kwa hivyo ningependa kuwabariki asubuhi ya leo.
I'm reading from verse 11
Nasoma kutoka mstari wa 11 mpaka mstari wa 16.
through verse 16. So Christ himself gave some to be apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers,
Kristo mwenyewe akaweza kutoa wengine wakaweza kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu,
to equip his people for works of service so that the body of Christ may be built up
kwa kusudi la kuweza kukamilisha watakatifu na kazi ya huduma ikatendeke, hata mwili wa Kristo ukajengeke,
until we all reach the unity of the faith.
hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani.
And then the Bible says in verse 14
Na Biblia inasema katika mstari wa 14,
that we no longer be babies or infants,
ili tusiwe tena watoto wachanga
but that we that are tossed with the waves and with the storms.
tukitupwa huku huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
But the Bible says that we are to speak the truth in love.
bali tukaweze kunena kweli katika upendo,
We are to grow and become mature in his body.
tukaweze kukua na kufikia katika kukua katika Kristo.
And the Bible goes on and it says that we are to be supporting ligaments That builds up the church in love.
Na Biblia inasema ya kwamba tukaweze kuwa watu ambao wana support na kuwa umoja kuweza kujenga katika upendo katika kanisa.
You've heard that verse of scripture so many times.
Umesikia hilo andiko mara nyingi sana.
And this morning I want to share with you the difference in being present in a church and being engaged in a church.
Na siku ya leo ningependa kuwapatia tofauti ya kuweza kuwepo kanisani na kuweza kuhudumu ama kufanya kazi kanisani.
There's a large, large difference in showing up and stepping up.
Kuna tofauti kubwa sana ya kuweza kuwepo na kuweza kuonekana ukifanya jambo.
I believe the Lord is asking His church to step up and fulfill the calls that are on the inside of each of you.
Nina imani ya kwamba Bwana anaoita kanisa likaweze kuinuka na kuenenda na kufanya kazi katika mwito ambao ulio ndani yenu.
In too many places, the church around the world has become a place where people attend.
Mahali kwingi katika dunia watu wameweza kuwa tu wakienda kanisani kuhudhuria.
And my assignment to you this morning, my assignment
Na ya kwamba kazi yangu asubuhi ya leo
is to encourage you to move from sitting to stepping.
ni kuweza kukutia moyo utoke kutoka tu kukua na kuhudhuria na kuweza kufanya kazi.
Now, the largest football field in America seats 106,000 people.
Uwanja mkubwa sana wa michezo wa mipira kule Amerika inakaa watu
106,000.
106,000.
So imagine walking into that packed stadium full of spectators.
Hebu tafakari ukiweza kuingia katika huo uwanja ukiwa umejaa watu.
Tens of thousands of people are cheering.
Watu 10,000 wanashangilia.
They're clapping and they're watching everybody on the field do the play.
Wanafurahia na kupiga makofi wakitazama wale wanaocheza pale katika uwanja.
I believe on a soccer team there's probably 12 people on the field. Am I right?
Na naamini, are they 12 or 11?
12 on the field. 11 people on the, that's what I said, 11.
Anasema 11, watu 11 katika wachezaji mpira.
And everybody in that 100,000 seat auditorium or stadium
Na wale wote walio kama 10,000 walioketi na 100,000 walioketi,
are watching 11 people do the work.
wote wanatazama watu 11 wakicheza.
100,000 people watching 11 people do the work.
Watu 100,000 wakitazama watu 11 wakifanya, wakicheza, wakihudhuria katika.
The church was never designed to be an audience.
Kanisa hakuweza kutengenezwa kuwa mahali pa kutazama tu.
God called us to be a team.
Bwana alituita tukaweze kuwa ni team.
And that's a good place to say amen.
Na hapo ni mahali pazuri pa kusema amina.
He didn't call us to sit and watch.
Hakutuita tuketi tu na tutazame.
I remember the book of James says, be doers of the word and not hearers only.
Na kitabu cha Yakobo nakumbuka inasema ya kwamba tuwe watendaji wa neno na sio kusikia peke yake.
I'm not saying this church is like that,
Nisisemi ya kwamba hili kanisa liko hivyo,
but I promise you millions of churches in America have become stadiums
lakini nataka kuambia kwamba kanisa nyingi kule Amerika zimekuwa ni kama stadium.
where everybody wants to watch the pastor, watch the pastor,
Watu wanataka tu kumtazama mchungaji
and the staff do all the work.
na wale wengine wakiweza kufanya mambo yale mengine.
But the Bible never describes us as an audience.
Lakini neno halikuweza kutuita kama sisi ni watazamaji tu.
We are a body.
Sisi ni mwili, sisi ni familia, sisi ni jeshi,
We are a family. We are an army. We are a workforce that works together.
sisi ni watendakazi tunaofanya kazi pamoja.
And God never intended any of His church to be spectators.
Na Mungu hakukusudia kanisa lake lolote likaweze kuwa tu ni watazamaji,
But He does order us to be servants.
lakini anatuamrisha tukaweze kuwa ni watendakazi.
I read in the book of Ephesians 4 where it says He has called pastors to equip the saints.
Nasoma katika kitabu cha Waefeso mahali ambapo wanasema ya kwamba amewaita wachungaji kuweza kuwatayarisha wateule.
Now, Bishop, here's where we lose a lot of people. Here's where we lose a lot of people.
Hapa ndio tunapoteza watu wengi.
We are to equip the saints to do the work of the ministry.
Kuweza kuwafundisha na kuwatayarisha watu kuweza kufanya kazi ya huduma.
God's called us to equip the saints to build up the body.
Bwana ametuita tukaweza kuwatayarisha na kuwaunda watumishi wa Bwana kuweza kufanya kazi katika Bwana.
In other words, it's not just the pastor or just the church leaders.
Kwa hivyo sio tu kwa mchungaji na viongozi wa kanisa.
My Bible says the saints.
Biblia inasema wateule, wateule
The saints are to be involved in ministry.
wanastahili kuhusika katika kazi ya huduma.
If you agree with that, shout amen.
Kama unaamini pamoja nami sema amina.
You see, when the church becomes a place where just a few people do the work,
Unajua kanisa likiwa mahali pa watu wachache kufanya kazi,
the body becomes incomplete and unhealthy.
mwili unakosa kuwa na afya na unakuwa haujakamilika.
If you agree, shout amen.
Kama unaamini sema amina.
So every believer has a God-given assignment.
Kwa hivyo kila muumini ako na kazi ambayo Bwana ameweza kumpatia.
I want you to turn to the person next to you and say it in any language you want.
Ningependa uweze kumgeukia aliyeketi karibu nawe. Useme kwa lugha yoyote unayotaka.
But God, tell them God has a work for you to do.
Mwambie Mungu ako na kazi yako wewe ufanye.
Turn to the other neighbor, the one you didn't like the first time,
Na tazame huyo mwingine, si yule uliyemnenea hapo awali.
and say, you have a God-given assignment.
Mwambie wewe uko na kazi na kazi ya Bwana.
Amen.
Amen.
Now let's look at 1 Corinthians chapter 12.
Tutazame Wakorintho wa kwanza 12.
And we want to look at a few passages beginning at verse 4.
Tutaweza kuangalia maandiko kadhaa tukianzia mstari wa 4.
I want to show you four different things in this passages of Scripture.
Ningependa kuonyesha mambo manne katika andiko hili.
Number one, there are different kinds of gifts,
Ya kwamba inasema kuna karama tofauti,
but the same Spirit distributes them.
lakini Roho yule mmoja ndiye anayepeana.
Number two, notice this.
Jambo la pili ningependa uweze kujua hili.
There are different kinds of services, but the same Lord.
Lakini kuna tofauti katika huduma, lakini Bwana ni yule yule.
Number three, notice this.
Ya tatu ningependa uweze kujua hili.
There are different kinds of workings,
Bali kuna tofauti katika utendakazi,
but it all comes through the same God.
bali yote yanakuja kutoka kwa yule Mungu mmoja.
Now look at this next verse.
Tazama mstari huu mwingine.
The scripture says, now to each one.
Na Biblia hapa inasema lakini kila mmoja.
Somebody shout, that's me. That's me.
Sema ni mimi, sema ni mimi. Sema ni mimi.
To each one is you.
Inasema kwa kila mmoja ambaye ni wewe.
Turn to your neighbor and say, that means you, honey.
Mwambie jirani, nasema wewe.
To everyone, the manifestation of the Spirit is given for common good.
Lakini kwa kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Here's what it does not say.
Hivi ndivyo isivyosema
Some are gifted.
ya kwamba ati wengine wachache tu ndio wamepatiwa karama.
The Bible says each one of you are gifted.
Biblia inasema kila mmoja wenyu amepatiwa karama.
God does not make clones.
God does not make.
Doesn't make everybody the same.
Mungu afanye kila mtu akaweza kufanana.
We are all different.
Sisi sote ni tofauti.
And I promise you there are no unnecessary parts in the body of Christ.
Nataka kuambia kwamba kila sehemu ni muhimu katika mwili wa Kristo.
There are no what we call bench warmers.
Hakuna zingine ambazo ni dhaifu ama tu ni za kuketi tu na kutazama.
Nor are there spectators.
Hakuna zingine tu za kukaa tu na kutazama.
Amen.
Amen.
We are not fans watching the bishop do all the work on the field.
Si hatujaitwa tu kutazama, kumtazama bishop akifanya kila kazi katika shamba, katika uwanja.
May we read from Romans chapter 12 now.
Tukasome katika kitabu cha Warumi 12.
Now I am reading from the Message translation.
Warumi 12 kutoka kwa Message.
And I know that's okay because I heard your bishop read from the Message Bible.
Lakini hiyo ni sawa kwa sababu nilisikia askofu pia akisoma katika hiyo Message Bible.
Am I correct? Is that right, Bishop?
That is correct.
Hang on. I thank God for technology, but sometimes it messes up.
Technology, Message translation inaweza kuwekwa pale.
Okay.
It's already there. It's already there on the screen.
Yeah, but I need to, what's going on here? Somebody pray for me. Let's just close this out and start all over. Okay.
It's there.
Let's do this.
Tukaweze kusoma pale.
Is that verse, did we say verse 4? Start with verse 4?
Tuanze mstari wa 4.
Is that right?
Yeah.
Where's your media guy? Is he up there?
Up there.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Asante.
Okay, let's try this again. Okay. Well, it's not working. Okay. Verse 6. Verse 6, I'm sorry.
Mstari wa sita, mstari wa sita, samahani.
Let's just go ahead and be what we were made to be. You want me to read the whole thing, or you want to?
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbali mbali. Okay. Anasema basi tuweze tukanene tukaweze kuwa
What we were made to be without enviously or pridefully comparing ourselves with each other.
kile ambacho tumeweza kufanywa kuwa, tusije tukawa tunajilinganisha na wale wengine na tusiwe na kiburi.
If you preach, just preach God's word.
Ukiweza kuhubiri, uhubiri tu neno la Bwana.
Nothing else.
Usihubiri kitu kingine chochote.
If you help, just help and don't take over.
Ukiweza kusaidia ukaweze kusaidia.
If you teach, stick to your teaching.
Ukiweza kufundisha basi ukaweze kukaa katika mafundisho yako.
If you give encouraging guidance, be careful that you don't get bossy.
Ukiweza kutia na wengine moyo, ujichunge usije ukaweza kujifanya bwana wa wengine.
If you're put in charge, don't manipulate.
Ukiweza kupatiwa nafasi ya kuweza kuwa juu ya wengine, usije ukawa kuwadhulumu wengine.
If you're called to give aid to people in distress, keep your eyes open and quick to respond.
Ukiitwa kusaidia uweze kusaidia watu wale wengine.
If you work with the disadvantaged, don't let yourself become irritated with them or depressed by them.
Ukiweza kuitwa kufanya na wale ambao wasio na uweza, usikazike katika moyo wako na usiwafinyilie.
And I love the last phrase.
Na napenda mstari wa mwisho.
Keep a smile on your face.
Na ukaweza kuwa na tabasamu katika uso wako.
While you're serving, keep a smile on your face.
Unapofanya kazi na kuhudumu ukaweza kuwa na tabasamu.
Don't do what God's called you to do begrudgingly.
Usije ukafanya kile ambacho unafanya ukiwa umekasirika.
Serve with your whole heart
Ukaweze kuhudumu na moyo wako wote.
and smile while you're doing it.
Na kila wakati ukawe unatabasamu unapofanya ile kazi.
You see, the problem in the local church is not a lack of gifting.
Unajua shida katika kanisa sio kukosa kuwa na karama.
It's a lack of unused giftings.
Ni kosa la kuweza kuwa na karama ambazo hazifanyi kazi.
So at the Church on the Rock today, I am declaring,
Katika kanisa la Church on the Rock Gitaru siku ya leo ninatangaza
under the bishop's approval,
chini ya kuweza kukubaliwa na askofu
no one sits on the sidelines.
ya kwamba hakuna atakaye tuketi tu.
That's the word of the Lord for Church on the Rock today.
Hilo ndilo neno la Bwana kwa katika kanisa la Church on the Rock siku ya leo.
No more sitting on the sidelines.
Hakuna tu kuketi tu kando.
Everyone has a place in ministry.
Kila mmoja ako na mahali na nafasi katika huduma.
We're moving from spectators to servants.
Tunatoka kutoka kwa watazamaji kuweza kuwa wahudumu.
We're going to advance the mission of Church on the Rock together as a family.
Tutaweza kuendeleza mission ya Church on the Rock pamoja kama familia.
Jesus never called anybody to just watch.
Yesu hakumuita yeyote tu yule akaweza kuwa mtazamaji.
But he did say, follow me.
Alisema nifuateni.
And if you're going to follow Jesus, there's going to be work involved.
Na kama utaweza kumfuata Yesu kutakuwa na kazi utakayoifanya.
Following Jesus always leads to participation.
Kumfuata Yesu kunaelekeza kuweza kuhusika.
How many remembers the book of Nehemiah?
Wangapi wanakumbuka kitabu cha Nehemia?
Nehemiah accepted the task to build the wall, which looked like an impossible ministry.
Nehemia akaweza kuhusika katika kutengeneza ukuta ambao ulionekana ni kazi ambayo haiwezekani.
He had opposition and adversity.
Akawa na upinzani na akawa na maadui.
People made fun of him and said it would never be done.
Watu wakaweza kumkejeli na kusema ya kwamba haitafanyika.
But what I love about Nehemiah chapter 3 is this.
Lakini kile ambacho kinanifurahisha katika Nehemia 3 ni hili.
Just about every verse says, next to him was this one, next to him was this one, next to him was this one.
Kila andiko lilikuwa linasema karibu naye ni huyu, karibu naye ni huyu, karibu naye ni huyu.
And they were all working together, even though they were from different backgrounds.
Na wote waliweza kuwa wakifanya kazi pamoja hata kama walikuwa na background ambazo ni tofauti.
You see, in this church, there may be doctors and lawyers.
Katika kanisa hili kunaweza kuwa kuna madaktari na wengine wanaweza kuwa ni wa mawakili.
There may be salesmen or farmers in this place.
Unaweza kuwa ni wakulima na wengine ni wauzaji.
You may be a mechanic for automobiles.
Unaweza kuwa pengine wewe ni mechanic.
You may be a construction worker.
Unaweza kuwa ni mjenzi.
But no matter what you're doing,
Lakini haijalishi kile unachokifanya,
God has different roles, but we all have the same mission.
Mungu ako na majukumu kwetu kwa sababu tuko na mission moja.
You see, Bishop, that wall wasn't built by skilled contractors.
Unajua askofu, hiyo ukuta haukuweza kujengwa na watu walikuwa kuwa na ustadi wa ujenzi.
It was built by everyday people.
Iliweza kujengwa na watu wa kila siku.
And everyone began to take ownership of their portion of the wall.
Kila mmoja akaweza kuchukua nafasi yake katika ujenzi wa ule ukuta.
Nehemiah didn't ask everybody to build the whole wall.
Nehemia hakuuliza kila mmoja kuweza kutengeneza ukuta wote.
Bishop, this is a good point.
Hii ni point nzuri.
We don't ask our church to do everything.
Hatuulizi kanisa letu kufanya kila kitu,
But we've learned to distribute and to appoint in the proper measure that God wants us to.
lakini tunaweza kupeana kulingana na kiwango ambacho Bwana ameweza kupeana. Kugawanya.
One guy didn't go over and tell somebody else how to do it.
Mmoja hakuenda kumwambia yule mwingine jinsi anavyostahili kuifanya.
They all worked on their particular ministry.
Kila mmoja wao aliweza kufanya kazi katika huduma yake.
And the Bible says when everyone does its particular work,
Na Biblia inasema ya kwamba kila mmoja aliyefanya kazi na kufanya kazi yake,
the body grows and builds itself up.
basi mwili unaweza kuwa na kuweza kujijenga.
Can I hear a good amen today?
Niweza kusikia amina?
So every gift in this room matters.
Kwa hivyo kila karama katika nyumba hii ina umuhimu wake.
Amen?
Amen.
So I want to just jump down to, I want to paraphrase this. In Acts chapter 2,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2,
towards the end of the chapter, it says that they all came together every day.
ikifikia mwisho inasema ya kwamba wote wakawa wanakuja pamoja kila siku,
They worshiped the Lord in the temple and in their homes.
wakamwabudu Bwana katika hekalu na pia manyumbani kwao,
And there was great joy and generosity.
na kukawa na furaha kuu na ukarimu mkuu.
And the Bible says that every day the Lord added to the fellowship those who were being saved.
Na Biblia inasema ya kwamba kila siku Bwana akaongoza katika ushirika wale waliookoka.
Don't miss what this verse of Scripture is saying.
Usikose hili andiko linalosema
When the church is activated, God adds the increase.
wakati kanisa limefunguliwa na kuanza kufanya kazi, Bwana huweza kuongeza watu.
Amen?
Amen.
And there's so much power in just one person doing what they've been called to do.
Na kuna nguvu nyingi sana ya kila mmoja akiweza kufanya kile ambacho ameitwa akikifanya.
We're not all bankers. We're not all travel agents.
Sisi hatufanyi kazi ya usafiri na wengine hatufanyi kazi sisi sote katika benki.
But when we walk in the calling that God has for our church,
Lakini tukifanya kazi mahali pale ambapo Bwana anataka tukafanye kazi kanisani mwake,
the church begins to build itself up.
kanisa linaanza kujengeka.
Amen?
Amen.
So I declare,
Kwa hivyo ningependa kutangaza,
even though we're one-fourth of the way through 2026,
sorry,
we're already almost into the second quarter.
hata kama tunaelekea katika nafasi ya pili kati ya mwaka wa 26, ningependa useme hili pamoja nami kwa sauti
I want you to say this out loud with me. It is our year of activation.
ya kwamba ni mwaka wetu wa activation.
Let's say it again like we believe it. This is our year of activation.
It's our year of activation.
Out loud, everybody.
It's our year of activation.
You see, it's not about doing more. It's about becoming what God has already called us to be.
Sio kuhusu kufanya zaidi, ni kukua kile ambacho Bwana amekusudia tukaweze kukifanya.
So when I say every member is about to be activated,
Ni wakati nasema ya kwamba kila mmoja ni yako tayari sasa kuweza kutiwa moyo kuweza kuwa kile ambacho anastahili kufanya.
every gift, every voice, every hand involved in building up the ministry.
Kila karama, kila sauti, kila mkono inahusika katika kujenga huduma.
No spectators.
Hakuna watazamaji.
Say this with me today. I refuse to be a spectator.
I refuse to be a spectator.
Say this with me. I'm not sitting on the sidelines anymore.
I'm not sitting on the sideline anymore.
But I am going to fully engage what God's called me to do.
Lakini nitahusika kikamilifu kwa kile Bwana amenifanya nikasikia amen.
Can I hear a good amen? Now listen to these statements.
Ukasikize mstari huu.
Statements. A decision is the spark, but action is the fire.
Uamuzi ni moto kidogo, lakini unapochukua hatua inakuwa ni moto mkubwa.
A decision sets the direction, but action starts the journey.
Uamuzi unaelekeza katika, unapatia mwelekezo, lakini kuchukua hatua unaanza safari.
Anybody here that has a smartphone, you know that you have a navigational guide built into it.
Kama mtu yote ako na smartphone anajua kwamba kuna mwelekezo ama kitu ambayo inaweza kuelekeza pale.
And if you have an automobile and you sit in that car and set the navigation to go to downtown or city center of Nairobi,
Na ukiwa pale katika gari lako unaweza kuweza kupata mwelekeo katika,
and Google says take the next right,
na Google inakuelekeza ukasema chukua upande wa kulia,
and you're still sitting in your car looking around.
na uko tu ndani ya gari lako kitazama.
That's not the journey.
Hiyo sio safari.
Maybe you've made a decision that I'm going to Nairobi,
Pengine umefanya uamuzi ya kwamba mimi ninaenda Nairobi,
but until you activate it, you're not going anywhere.
lakini usipoanzisha hautaweza kwenda.
So I'm telling you, it's important today that we activate the gifts that God has given us.
Na ningependa kusema ya kwamba ni muhimu kwetu kuweza kuanzisha kazi, ile kazi karama Bwana ameweka ndani yetu.
Now, with all of this in mind,
Na haya yote yakiwa katika mawazo yetu,
I want to share with you two more thoughts.
ningependa kushiriki pamoja nanyi mawazo mawili.
And it's important that the church recognizes this.
Na ni vyema kanisa likaweze kutambua hili,
We need to be on guard.
ya kwamba tunafaa kuwa tuko tayari.
We must guard the ministry that God's given us.
Tunafaa kulinda huduma ambayo Bwana ametupatia.
So I want to talk to you about two people in the Bible
Kwa hivyo ningependa kukuzungumzia kuhusu watu wawili katika Biblia
that missed God's will for their life because they had so much pride.
ya kwamba waliweza kukosa kusudi la Bwana katika maisha yao kwa sababu walikuwa na majivuno mengi.
May I share with you some thoughts about Korah?
Nikaweze kuzungumza mawazo kuhusu Kora.
You can read about this in Numbers 16. We're not going to go there.
Unaweza soma hili katika Nambari 16.
But this is a man that incited a rebellion against his leader, Moses and Aaron.
Huyu ni mtu ambaye aliweza kuambia watu wengine wakaweza kumuinukia kiongozi wao Musa na Aroni.
Now, not only did he incite a rebellion, but he got 250 members of the church to go with him.
Hakuweza tu kuwashawishi watu wengine, mbali hata zaidi ya watu 250 kuweza kwenda pamoja naye.
They went to confront their pastor, Moses.
Wakaweza kwenda kukabiliana na mchungaji wao na kiongozi wao Musa.
And the scripture says that one day Korah and Abiram,
Biblia inasema ya kwamba siku moja Kora na Abiram
both of them from the tribe of Reuben,
wote wakiwa wametoka katika tribe ya Reuben,
and they gather 250 other disgruntled people.
wakaweza kukusanyisha watu 250.
And the scripture says they united against Moses and Aaron.
Biblia inasema ya kwamba wakaweza kuwa pamoja kinyume na Musa na Aroni.
You know what they said?
Unajua walisema nini?
Moses, you have gone too far.
Wakasema, Musa, wewe umezidi.
You have too much authority.
Wewe uko na mamlaka mingi sana.
You're not leading us in the right direction.
Wewe hutuelekezi katika njia inayofaa.
God speaks to me just like he does to you, Pastor.
Mungu ananinenea mimi kama jinsi anavyokunenea wewe mchungaji.
And the Bible said it displeased the Lord very much.
Na Biblia inasema ya kwamba hili jambo likamchukiza Mungu sana.
They were attacking the leadership that God had put them under.
Walikuwa wanainukia uongozi ambao Bwana alikuwa ameweka chini yao.
Moses, you promised to take us to the promised land.
Musa, uliweza kutuahidi kupeleka katika nchi ya ahadi.
And we're out here in the wilderness roaming and roaming around.
Na sisi tuko huku katika nyika ama tukitombea tu, tukizunguka.
Where is that land of milk and honey? Where are the promises that you said would be ours?
Iko wapi hiyo nchi ya asali na maziwa na ahadi ambazo ulituahidi?
Now, I've traveled around the world. I've been to so many churches, and here's something that I recognize.
Ameweza kusafiri katika nchi nyingi na kanisa nyingi na ameweza kutambua hili
The 21st century church has many times the spirit of Korah in the church.
ya kwamba kanisa 21st kanisa la liko na roho wa Kora sana katika makanisa.
And if you will allow me, I want to share four quick points about the spirit of Korah.
Na kama mtaweza kuniruhusu nitaweza kushiriki mambo manne kuhusu roho wa Kora.
If you're taking notes, write point number 1.
Ungependa kuandika, andika pointi ya kwanza.
Now, I tell the people at our church, take notes.
Huwa ninaambia watu katika kanisa langu weza kufanya maandiko akili.
We have some people that think they can remember it.
Kuna watu wengine wanasema ya kwamba naweza kumbuka,
But I remind them that a short pencil is better than a long memory.
lakini ninawaambia kwamba kalamu ndogo ni nzuri kuliko memory ambayo inaweza kuwa ni kubwa.
So it's important to write these things down.
Kwa hivyo ni vyema kuweza kuandika haya mambo.
Point number 1.
Point ya kwanza,
The spirit of Korah will always challenge your leadership.
roho wa Kora kila wakati utakuwa unainukia ama kuchallenge uongozi.
People will challenge the leadership or the pastors or ministries in our church.
Watu wataweza kuinukia viongozi katika kanisa.
Well, you just have too much authority.
Wewe uko na mamlaka mingi sana.
You're not the only one that hears from God.
Sio wewe tu unayesikia kutoka kwa Bwana.
We're a part of the body of Christ, and we hear from God too.
Sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo, kwa hivyo hata sisi tunasikia kutoka kwa Bwana.
But my Bible says that God has given the pastor the authority for the local church.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ameweza kumpatia mchungaji mamlaka juu ya kanisa.
And the spirit of Korah is rebellion.
Na roho wa Kora ni wa kuasi, imejawa na kiburi.
It's prideful. It's the Antichrist spirit.
Ni roho ambaye ni mpinga Kristo,
And we call it the spirit of Korah.
na tunaita roho ya Kora.
Now, I understand that there's going to be a few of you this day that's going to be commissioned.
Na naamini, najua ya kwamba kuna wengine wataweza kuwa commission siku ya leo.
And I want to challenge you and remind you
Ningependa kukuchangamoto na kukumbusha
that you come under the leadership of your bishop and pastor.
ukaweze kuwa katika chini ya utawala wa askofu na mchungaji wenu.
And the spirit of Korah always challenges authority.
Roho wa Kora kila wakati huo unainukia uongozi.
Generally, the spirit of Korah will not submit to spiritual authority.
Roho wa Kora hakuna wakati utaweza kuwa umenyenyekea chini ya utawala.
May I remind you that your pastor is God's mouthpiece for this church.
Nikaweza kukumbusha ya kwamba mchungaji wenyu ndio kinywa cha Bwana katika kanisa hili.
This is a good time to nod your head like this.
Huu ni wakati mwema wa kuweza kutingiza kichwa chako namna hii.
This is a good time to say amen.
Huu ni wakati mwema wa kusema amina.
Because if you don't say amen, I think you're going to be like Korah.
Usiposema amina nafikiri utakuwa kama Kora.
If you can't say amen, you may be dealing with the spirit of Korah.
Kama usemi amina unaweza kuwa tunashughulikia roho wa Kora.
Let's try this one more time.
Wacha tukafanya hivi tena.
Your pastor is God's mouthpiece for this church on the rock.
Mchungaji wenyu ni sauti ya Bwana katika kanisa hili.
God has given him spiritual authority.
Bwana ameweza kumpatia mamlaka ya kiroho.
You see, it's our job to feed the flock of God.
Kwa hivyo ni kazi yetu sisi kuweza kulisha sisi kondoo la Bwana.
And it's our job to, what was the first one? Feed.
Feed, yeah.
Second one is to protect the flock of God.
Ya pili ni kuweza kulinda kondoo za Bwana.
And the one that we like the least is we're called to correct the flock of God.
Na ile ambayo hatuipendi sana ni ile ya kuweza kurekebisha kondoo za Bwana.
But I promise you, when we follow our leader, he will lead us into green pastures.
Lakini nataka kuahidi ya kwamba tunapofuata kiongozi wetu atatuongoza katika majani ya mabichi.
So this Mzungu came all the way from the United States to tell the church on the rock at Gituri,
Kwa hivyo huyo mzungu ameweza kuja kuambia watu wa Church on the Rock Gitaru,
never become associated with the spirit of Korah.
usiweze kuhusika na roho wa Kora.
You know, there could be a Korah in the church.
Kunaweza kuwa kuna Kora hapa kanisani.
And he will go around and begin to whisper, or she will go around and begin to whisper to other people.
Ataenda tu kwenda kusema kwa sauti ya chini kwa wengine
You know, I'm a believer. I hear from God.
ya kwamba mimi huwa ninasikia kutoka kwa Bwana
And God told me that our bishop is going in the wrong direction.
na Mungu ameniambia kwamba askofu wetu amepotea njia kabisa.
If you'll just follow me instead of the bishop, I'll take you places he can't take you.
Kwa hivyo kama utaweza kunifuata uache kufuata askofu, nitawapeleka mahali hawezi kuwafikisha.
And if you listen to that, you will fall into the trap of following Korah.
Ukisikia hiyo basi utakuwa umeanguka katika mtego wa kumfuata Kora.
And Bishop, here's what God thinks about that.
Na hivi ndivyo Mungu anavyofikiria kuhusu hilo askofu.
If you know your Bible, you will be reminded that God opened up the earth and swallowed
Na unajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu alifungua dunia ikaweza kuwameza sio tu Kora,
not just Korah, but their families, everything they owned, and the 250 people.
familia zao na kila kitu walichokuwa nacho na watu 250 wote.
So all I'm saying to you today is this.
Kwa hivyo kile ambacho ninawaambia siku ya leo ni hii,
It's dangerous to follow the spirit of Korah.
ya kwamba ni hatari kuweza kufuata roho ya Kora.
Aaron and Miriam tried that one time.
Aroni na Miriam pia waliweza kujaribu hiyo kwa wakati mmoja.
Remember one time they came to Moses and they were upset with his leadership.
Wakati mmoja wakamwendea Musa wakawa wamekasirishwa sana na uongozi wake.
And here's what they said in Numbers chapter 12.
Na hivi ndivyo walivyomwambia Musa katika kitabu cha Nambari 12.
Has the Lord only spoken through Moses?
Kwani Mungu huwa ananena tu kupitia Musa?
Doesn't he speak through us also?
Kwani Mungu huwa aneni kupitia nasi pia?
But the Bible says the Lord heard them.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akawasikia.
The Lord hears your whispers.
Mungu anasikia vile unavyosema kwa sauti ya chini.
The Lord hears your gossip.
Bwana anasikia kile ambacho unasengenya.
The Lord hears your seeds of contention.
Mungu anasikia moyo wa kutosheleka.
And it says the Lord heard them.
Biblia inasema Mungu akawasikia.
And the Lord was very angry with them.
Na Mungu akawa amekasirishwa sana nao.
And it's important that we not follow that spirit.
Na ni vyema tusije tukafuata hiyo roho.
Let me hurry.
Wacha nikaharakishe kidogo.
Point number 2.
Haya, alama point ya pili.
The spirit of Korah will always second guess the decisions of their leader.
Roho wa Kora ni kila wakati watakuwa wanajaribu kukadiri yani uamuzi wa viongozi wao.
When you disrespect and dishonor God's mouthpiece, you are dishonoring God himself.
Ukikosa kuheshimu sauti ya Bwana utakuwa wewe mwenyewe ya mtumishi wa Bwana unakosa kumheshimu Mungu.
And you are inviting judgment upon yourself.
Na wewe unaalika tu hukumu katika maisha yako.
Somebody says, well, what if our pastor is in error?
Je, wengine watasema, je, kama mchungaji wetu amekosea?
My answer is God will deal with them.
Hiyo jibu langu ni kwamba Mungu ataweza kushughulikia hilo.
God will deal with them.
Mungu atashughulikia hilo.
Amen?
Amen.
How many knows God appoints, but God also can remove?
Mungu ndiye huwa anapeana na pia Mungu anaweza ondoa.
How much time do I have left? Where am I?
Okay? Remember David and Saul.
Unakumbuka Daudi na Sauli?
Remember how Saul tried to kill David.
Unakumbuka vile Sauli alivyojaribu kumuua Daudi?
Saul was wrong.
Sauli alikuwa ana makosa, alikuwa amekosea, alijaribu kumuua Daudi.
He was in error. He was trying to kill David. But yet when David had the opportunity
Lakini Daudi alipopata nafasi
to get even with Saul, he refused to attack God's anointed.
hata kuweza kummaliza yule Sauli, alikataa kumvamia yule aliyotiwa mafuta na Bwana.
Listen to me closely.
Ningependa unisikize vyema.
Saul was wrong.
Sauli alikuwa amekosea.
Saul was out of the will of God.
Sauli alikuwa ameondoka katika mapenzi ya Bwana.
Saul was disobedient to God.
Sauli alikuwa amekataa kutii Bwana.
But David recognized not the faults, but the anointing on his leader.
Lakini Daudi hakutambua makosa katika kutiwa mafuta katika uongozi wake.
There is no leader, no pastor, no bishop that is perfect.
Hakuna kiongozi ambaye anaweza kuwa ni mkamilifu mbele za Bwana.
But we have to remember to touch not God's anointed.
Lakini tunafaa kukumbuka ya kwamba hatufai kuwaguza wapakwa mafuta wa Bwana.
So David still had respect and honor to the anointed one.
Daudi alikuwa na heshima kwa wale waliotiwa mafuta wa Bwana.
So the spirit of Korah that comes against our churches,
Kwa hivyo roho wa Kora anainukia katika kanisa.
they never come alone. They come with a crowd with them.
Hawaji peke yao, wanakuja na wengine.
Let me give you point number 3. I lost it. Point number 2.
Point.
Did I give you point 2? What was point 2? Okay, I was wrong. Let's make this one number 3.
Wacha tufanye hili ya tatu.
Did I give you 3? Okay, let's make this one. Do not allow yourself to become associated with Korah.
Je, usikubali kuweza kushirikiana pamoja na Kora.
Because that spirit seeks people to attach themselves to.
Kwa sababu hiyo roho itafuta watu kaweze kushirikiana nao.
That's point number 3.
Hiyo ndio jambo la tatu.
And then point number 4, when you honor your leader, you are respecting God's choice.
Na jambo la nne ni kwamba unapowaheshimu viongozi wenyu, basi unaheshimu uamuzi wa Bwana.
I made this statement during the conference this week.
Niliweza kufanya hii statement katika conference wiki hii.
Korah went from refusing to follow to being swallowed.
Kora aliweza kuondoka, sorry, repeat again.
Okay, Korah went from following
Aliondoka kutoka katika kufuata akafika mahali ambapo akamezwa wakati Mungu alifungua nchi ikaweza kumeza.
to being swallowed when God opened up the earth. So remember to protect what God's given us in this local church.
Kumbuka ni vyema kuweza kulinda kile ambacho Bwana amekupatia katika kanisa lenu.
Pray for your pastor.
Muombee mchungaji wenyu, mkaweze kumtia moyo mchungaji wenyu, mkaweze kumpenda mchungaji wenyu,
Encourage your pastor. Love on your pastor. And do not become associated with a spirit of Korah.
na usiweze kuhusika pamoja na roho wa Kora.
Would somebody shout amen?
Mtu nasema amina.
Now let me talk to you about the second spirit.
Wacha nikaweze kunenea kuhusu roho wa pili.
It's the spirit of Absalom.
Ni roho wa Absalom.
Now remember, Absalom was the son of King David.
Unakumbuka Absalom alikuwa ni mtoto wa mfalme Daudi.
And Absalom was so mad because his sister was raped by his half-brother.
Absalom aliweza kukasirika sana kwa sababu dada yake alikuwa amenajisiwa ama amebakwa na ndugu yake.
In fact, he was so full of hatred, he asked his men to kill his brother.
Akawa amejawa na hasira na makasiriko mengi, akasema watu wake wakamuue ndugu yake.
And the Bible says after this, Absalom left the country for 3 years.
Na Biblia inasema baada ya haya Absalomu aliweza kuondoka katika ile nchi kwa miaka 3.
He was in exile for 3 years.
Akawa katika makimbizi, amekimbia kwa miaka 3.
And Joab, David's right-hand man, convinced him to let Absalom return home.
Joab ambaye alikuwa ni msaidizi wa Daudi akamwambia, akamshawishi akaweze kumrejesha.
Now, Absalom was still bitter when Daddy invited him back.
Absalomu akawa bado amekasirika wakati amerejeshwa na baba yake.
He was bitter because he felt like his dad did not deal justly with the crime.
Alikuwa amekasirika kwa sababu aliona ya kwamba baba hakuwa ametenda haki kwa sababu ya kitendo kilichokuwa kimetendwa.
You see, what happened to Absalom was he allowed bitterness to grow on the inside of him.
Yaani Absalomu akaweza kukubali uchungu kaweze kukua ndani yake.
You see, David had forgiven Absalom, but Absalom had not forgiven David.
David alikuwa amemsamehe Absalom, lakini Absalom hakuwa amemsamehe David.
Bitterness was raging in his heart.
Basi uchungu ukaweza kuwa unawaka na umekuwa mkuu katika moyo wake.
I have no idea what's going on. Hang on just a moment. I'm sorry. Those of you that are watching on live stream, go get a cup of coffee real quick. Oh, my goodness.
Okay, how do we do this? Do we have any professional iPad people here?
Je, tuko na maprofessional iPad?
Oh, there we go.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Don't touch it. Don't touch it. Okay.
Usiguze.
Okay. So when you read in 2 Samuel about Absalom,
Ukisoma wa Samueli wa pili kuhusu Absalom,
he decides that he wants to remove his father from the throne.
akaamua ya kwamba ataweza kumtoa mamlakani baba yake.
So he begins to work behind his back.
Akaanza kufanya kazi nyuma ya mgongo wake.
Do you use the word conniving here? Conniving. He was tricking the people into following him.
Akawa anawadanganya watu ama kuwadanganya watu wakaweze kumfuata.
So the Bible says that Absalom would sit at the city gate every day,
Biblia inasema ya kwamba Absalom alikuwa anakaa katika milango ya mji kila siku.
and they would bring their cases to him instead of to David.
Wangeweza kumpelekea malalamishi yao kwake badala ya kumpelekea Daudi.
And Absalom would say, "Oh, I understand your problem.
Na Absalom angesema, mimi ninaelewa shida yako.
Our pastor does not understand you like I understand you."
Mchungaji wetu hakuelewi kama jinsi ninavyokuelewa.
And they would bring their cases to Absalom.
Wangeweza kumpelekea malalamishi yao kwake Absalom.
The Bible even says he would take them by the hand and kiss them on the hand.
Na Biblia inasema ya kwamba angewashika mikono yao na kuweza kuwabusu.
And the Bible says eventually he stole the hearts of all the people of Israel.
Biblia inasema ya kwamba mwishowe akaweza kuiba mioyo ya watu wote, akaweza kuwaleta upande wake.
He would tell the people, if I was the leader, I would do it different.
Akasema, akaangeambia watu ya kwamba kama ningekuwa kiongozi ningefanya mambo tofauti.
And he would show them sympathy.
Na angewaonyesha ya kwamba ana huruma.
Now, I told you I've been pastoring the same church for over 50 years.
Niwaambia kwamba nimekuwa mchungaji kwa kanisa moja zaidi ya miaka 50.
And that Absalom spirit has shown up a few times.
Na roho wa Absalomu umeweza kujionyesha mara kadhaa.
The spirit of Korah has showed up a few times.
Na roho wa Kora pia ameweza kujiweka wazi mara kadhaa.
And the Absalom spirit would go around talking to people that were unhappy about a decision.
Na roho wa Absalomu ungeweza kwenda kuzungumzia watu ambao hawakuwa na furaha kuhusu maamuzi yanayofanywa.
And they would eventually get a group of people following them.
Na hatimaye wangekuwa na watu ambao wanaowafuata.
And sometimes they would even leave the church and start their own church.
Na wakati mwingine wanaweza kwenda na kutoka kanisani na kuanza makanisa yao.
I'm standing here today as a man of God that knows what the Bible says.
Ninasimama hapa siku ya leo kama mtumishi wa Bwana anayejua kile ambacho neno la Bwana linasema.
And when somebody starts a church with that spirit of Absalom, it will never succeed.
Ni ya kwamba mtu yote atakayeanza kanisa na roho huyo wa Absalomu hataweza kufanikiwa.
It'll never grow and succeed.
Haitaweza kukua na kufanikiwa.
I've had 4 churches start without our blessing out of our ministry.
Kuna makanisa 4 ambayo yashaianza pasipokuwa na baraka zetu kutoka kwa kanisa letu.
And not one of those churches stayed in existence even for 1 year.
Na hakuna kanisa lililoendelea hata zaidi ya mwaka mmoja.
And this is what happens when people start listening to other people's complaints and problems.
Na haya ndio yanatendeka kwa watu wengine wanaosikiza wengine shida zao.
And because of their pride, they will begin to sympathize with them.
Kwa sababu ya kiburi chao wangeanza kuwahurumia,
And they will gather this following after them.
wakaweza kupata watu wakiwafuata.
Their charming words
Wana maneno ya kushawishi.
would act like maybe a healing agent to those that were listening.
Inakuwa tu ni kama maneno ya kuweza kuyaponya kwa wale wanaosikiliza.
And I want to make this announcement to Church on the Rock today.
Na ningependa kufanya hili tangazo katika kanisa la Church on the Rock siku ya leo.
Listen to these next few words.
Ningependa usikilize haya maneno machache.
A wolf will never infiltrate a church looking like a wolf.
Mbweha hatawahi ingia katika kanisa kama mbweha.
They will always come in like a shepherd.
Atakuja tu kama mchungaji.
I want to hear your problems.
Ningependa kusikia shida zako.
Bishop Ken doesn't have time to listen. He's too busy.
Bishop Ken awe na muda, ako na shughuli mingi sana.
Let me help you with your problem.
Wacha nikusaidie na shida yako.
And it builds their ego.
Alafu anajipatia moyo.
It builds their pride.
Alafu anakuwa na kiburi.
Because everybody likes to feel important.
Kwa sababu kila mtu anapenda kuonekana ni wa maana.
But the tools of the spirit of Absalom is love and kindness and favor.
Lakini ujinga, the tools, so
Yeah, the tools of Korah, or of Absalom.
vifaa vya Kora na Absalom
I'm sorry, their tools are love, kindness, and favor.
ni upendo na kupendelea.
Amen.
Amen.
So I want to show you three signs this morning
Ningependa kuonyesha ishara tatu asubuhi ya leo
that is associated with an Absalom spirit.
ambayo inahusikana na roho wa Absalom.
And we can be alert and watch for those signs.
Tunaweza kuwa waangalifu sana kwa hizo ishara.
I'm trying my very best today to give you a pastoral message that will protect your church in the future.
Ninajaribu niwezavyo siku ya leo kuwapatia ujumbe wa mchungaji kuweza kulinda kanisa lenyu kwa hapo siku za mbele.
We want to help you to be alert,
Ningependa kuwasaidia mkaweze kuwa waangalifu kuweza kulinda hii huduma.
to protect this ministry. The devil hates this church.
Shetani anachukia hili kanisa.
The devil comes to steal, kill, and destroy.
Shetani huja kuua na kuiba na kuharibu.
And if he can slip in like a wolf in sheep's clothing,
Kama ataweza kuingia kama mbweha aliyejivalia mavazi ya kondoo,
and we are ignorant of Satan's devices,
na sisi tumeweza kuwa hatua waangalifu wa mbinu za shetani.
the Bible says he can gain a foothold.
Biblia inasema ya kwamba anaweza pata nafasi.
Let me give you these three signs how to locate or spot a wolf
Wacha niwapatie hizi ishara tatu za kuweza kujua mbweha ama roho wa Absalom.
or the spirit of Absalom. Number one, disloyalty.
Ya kwanza, kutokuwa mwaminifu.
Disloyalty, not being loyal.
Kutokuwa mwaminifu.
I've had people on my own staff become disloyal.
Nimekuwa na watu ambao pia wamekosa kuwa waaminifu,
I don't pet them on the head. I don't pat them on the head.
na watu ambao wanafanya kazi pamoja,
But I will address them.
lakini ningeweza kuwaambia
Because instead of standing with their leader in a strong fashion,
badala ya kusimama na viongozi hao,
they become disgruntled and frustrated.
wanakuwa watu ambao wamekasirika
And they love to feed off of complaints.
na wanapenda tu wakati watu wananung'unika, wanapenda malalamiko.
They love to feed off of gossip. Amen?
Amen.
And they will take small matters and create big problems with small matters.
Na masengenyo. Wangechukua mambo madogo madogo na kuweza kutengeneza mambo makubwa, shida kubwa kutoka kwa mambo madogo tu,
And they're looking for people to agree with them.
na wanatafuta watu wakaweze kukubaliana nao.
We need to tell people that our ears are not garbage pails.
Na tungependa kuambia watu masikio yetu sio mahali pa kuweka mikebe ya matakataka.
Do not vomit that junk into my ears.
Usiweze kutoa huo uchafu na kuweza kuweka katika masikio yako.
I don't want to listen to anybody talk about my man of God.
Sitaki kusikia mtu akiweza kuzungumza kuhusu mtumishi wangu wa Mungu.
That's my church you're talking about.
Hiyo ni kanisa langu nalolizungumzia.
I refuse to feed that spirit.
Nimekataa kusikia na hiyo roho.
Amen?
Amen.
When people come to you and say, well, our pastor is no longer spiritual like he used to be.
Wakati watu wanakuja wanakuambia mchungaji wetu hajakuwa tu wa kiroho kama jinsi alivyokuwa.
Our pastor is not he's not hungry. He's not he doesn't want to move with the Spirit of God.
Ati mchungaji wetu atembei na Roho Mtakatifu wa Bwana siku hizi.
Avoid them like you would a green mamba.
Jiepushe na hao kama venye unaweza jiepusha na Green Mamba.
I know what a green mamba is.
Ninajua kile Green Mamba ni nini, nyoka yule nyoka.
When we were in Uganda a few years ago,
Wakati ulienda Uganda miaka chache iliyopita,
we took a medical doctor with us to an orphanage.
tukaweza kwenda katika orphanage.
And they had no restroom or bathroom facilities.
Hawakuwa na bathroom facilities kule ama vyumba.
And they told my team, out there in that field is tall grass.
Na wakaambia watu wangu, mahali pale kuna nyasi ndefu.
And if you just go out there in that field, nobody will see you.
Ukienda pale kwa nyasi ndefu hakuna mtu atakuona.
So my wife and a couple other ladies started to go through that field.
Mke wake na wengine wakaanza kuingia pale katika hiyo nyasi ndefu.
And one of the local people said, don't go there, there are green mambas out there.
Wengine wakaambia usiende kule kwa sababu kule yule nyoka wa green pale.
We need to avoid those that are talebearers like we would a green mamba.
Tunafaa kuwaepuka wale kama vile tunavyowaepuka wale green mamba.
Here's the second sign to look for.
Basi hii ni ishara ya pili ya kuweza kuiangalia.
An Absalom spirit will always have a vision that is contrary to the leadership of the church.
Mtu yeyote ako na roho wa Absalomu atakuwa na maono ambayo ni tofauti ama ni kinyume na maono ya kiongozi katika kanisa.
Is this helping anybody?
Je, inasaidia mtu yeyote?
Just wave your hand if this is helping today.
Kama ni ya msaada kwako, inua mkono, punga mkono.
I believe God's sent us with a word for this local church.
Najua kwamba Bwana aliweza, naamini ya kwamba Bwana alituma na neno kwa ajili ya kanisa siku ya leo.
I've never preached this to a local church before.
Sija hubiri hili kwa kanisa wakati mwingine.
I covered some of this at the leadership conference,
Haya huwa ninazungumza katika kongamano la viongozi.
but I've never stood in another church, somebody else's church on Sunday morning and preached this.
Lakini sijawahi simama katika kanisa la mtu asubuhi kuweza kuhubiri hili.
But I believe this is a rhema word to Church on the Rock today.
Lakini naamini ya kwamba hili ni neno la wakati kwa kanisa la Church on the Rock siku ya leo.
The Bible says, be alert,
Biblia inasema ya kwamba mkawe waangalifu,
because the devil as a roaring lion goes about seeking whom he may devour.
kwa sababu shetani kama simba anayeguruma anazunguka kutafuta atakaye mrarua.
So let's be alert for the spirit of Absalom in our church.
Kwa hivyo tukaweze kuwa waangalifu kwa sababu ya roho ya Absalom katika kanisa letu.
You see, the Absalom spirit has their own vision for the ministry.
Roho wa Absalom anakuwa na maono yake kuhusu huduma.
If I was in charge of this church, I would take it in a different direction.
Kama mimi ndiye kiongozi katika ile kanisa, ningechukua mwelekeo tofauti.
Why do we need to build another building?
Kwa nini tujenge jengo lingine?
Why do we need to buy new chairs?
Kwa nini tununue viti vingine mpya?
Why do we need to change the carpet?
Kwa nini tubadilishe ile carpet?
We need to learn to listen to our pastor.
Tunastahili kujifunza kusikiliza wachungaji wetu.
He has advisors and he surrounds himself with counsel.
Yeye ako na washauri na amejizunguka na washauri.
So beware of that Absalom spirit.
Kwa hivyo mkaweze kuwa waangalifu kwa ajili ya huyo roho wa Absalomu.
When they begin to attack the vision of the church, beware.
Wanapoanza kuvamia maono ya kanisa, mkaweze kuwa waangalifu.
Number three, the spirit of Absalom will always try to divide your church.
La tatu, roho wa Absalom kila wakati watajaribu kuweza kuleta mgawanyiko kanisani.
They're always causing division.
Kila wakati wanaleta mgawanyiko.
Bishop Ken, they will even use the scripture to prove their point.
Askofu ataweza kujaribu kutumia maandiko kuweza kuwa kinyume na
They may know the Bible, but how many knows they don't know the Jesus that we know?
wanaweza kuwa wanajua maandiko lakini hawajui Yesu Kristo tunayemjua.
My Bible says in Proverbs that there are seven things, or six things the Lord hates, and the seventh is an abomination.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Methali kuna mambo 6 ambayo Bwana anachukia na ya 7 ni najisi mbele za Bwana.
Number 7 is he that sows discord among the brethren.
Ya 7 ni yule ambaye analeta matengano na ugomvi kati ya wapendwa.
Do you know what Mark said in the Gospel, or in the book of Romans chapter 16?
Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 6:16,
He says, watch out for people who cause division and upset people's faith
Paulo akasema ya kwamba muweze kuwa waangalifu kwa sababu ya wale watu wanaoleta mgawanyiko na kuinua watu
by teaching things that are contrary to what you've been taught.
na kufundisha watu mambo ambayo ni tofauti na kile ambacho ulichofundishwa.
And then the Apostle Paul says, stay away from them.
Mtume Paulo akasema mkaweze kukaa mbali nao.
He was pretty strong, wasn't he?
Alikuwa na nguvu sana.
But he says, stay away from them.
Alisema ya kwamba mkae mbali na wao.
To those of you that are being commissioned today,
Kwa wale ambao wataweza kuwekwa wakfu siku ya leo,
put your guards up.
mkaweze kujisimamisha.
Don't listen to the Absalom or the Korah spirits try to sway you.
Usisikize roho wa Absalom wakaweze kukuondoa.
Remember, it's your pastor and his wife that is commissioning you into the ministry.
Mkumbuke ya kwamba ni mchungaji pamoja na mama kanisa ambaye anawaweka wakfu kuingia katika huduma.
What I'm talking about today are church-destroying spirits.
Kile ambacho ninazungumza ni kuhusu
They are,
roho zinazoharibu makanisa.
so be alert.
Kwa hivyo mkaweze kuwa waangalifu.
Be sensitive to the Spirit of God.
Mkaweze kuwa mkisikiliza Roho Mtakatifu wa Bwana.
I'm sorry.
Waangalifu kwa Roho Mtakatifu.
Remember, the Absalom spirit might leave the church, but he tries to stay in fellowship with the people that are still there.
Ya kwamba Roho wa Absalomu anaweza toka kwa kanisa lakini anajaribu kukaa katika ushirika wa watu ambao wako katika kanisa.
That's very dangerous.
Hiyo ni kitu ya hatari sana.
Their motive is not love and caring and trying to protect the church.
Hoja yao sio upendo na kulinda kanisa.
They have one agenda:
Wako na kusudi moja, maono.
division. They are sent from the enemy to divide the church.
Wametumwa na adui kuja kugawanya kanisa.
Bishop Ken, we have learned in ministry, you've been here 26 years today.
Askofu Ken, umejua tumejifunza katika huduma kwa miaka 26.
Today is the 26th anniversary of Bishop and Elizabeth's tenure here at this church.
Hii ni miaka 26 kuweza kuwa kanisani hapa.
Come on. Come on.
Amen.
Thank you for your service.
Asante kwa huduma yenu.
Thank you for your labor of love.
Asante kwa sababu ya kazi ambayo ya upendo.
But Bishop, one of the things as a pastor and bishop is there's a responsibility that we have that we don't like.
Jukumu moja askofu ambalo tumepatiwa ambayo hatuipendi,
And that is bringing correction.
hiyo ni kuweza kuleta marekebisho.
As a pastor, he has to bring correction.
Kama mchungaji lazima aweze kurekebisha.
When I get back home on Wednesday,
Atakaporejea nyumbani siku ya Jumatano,
I have to deal with two leaders in our church.
lazima ataweza kushughulikia viongozi wawili pale kanisani mwake,
Because that spirit is raising its head while we're gone.
kwa sababu hiyo roho imeweza kujiinua wakati waliondoka,
And we have to bring correction.
na lazima waweze kuleta marekebisho.
And sometimes people don't like correction.
Na wakati mwingine watu hawapendi kurekebishwa.
When I was growing up and my daddy would spank me,
Wakati nilikuwa nakuwa na baba yangu angeweza kunichapa,
he'd say, "Son, this hurts me more than it does you."
akasema hii inaniuma zaidi ya vile inavyokuuma wewe.
I wanted to say, "Well, you give me the belt and let me spank you."
Akasema leta nini nilizokuchapa.
My father believed in corporal punishment.
Baba yangu aliweza kuniamini kuniadhibu vikali.
And so we as pastors sometimes have to bring correction.
Sisi kama wachungaji wakati mwingine ni lazima tuweze kuleta marekebisho,
And it's not a fun thing to do.
na sio jambo la kufurahisha sana, lakini lazima tuweze kulinda kondoo la Bwana.
But we have to protect the flock of God. If you remember, Korah and Absalom died a premature death.
Ungeweza kukumbuka Kora na Absalom waliweza kufa kabla ya wakati wake, walikufa mapema.
God dealt with them according to their sin.
Mungu akaweza kuwashughulikia kulingana na makosa yao na dhambi zao.
Now I'm going to close with this verse of scripture right now.
Ningependa kufunga na andiko hili
It's found in the book of Acts chapter 20.
ambalo liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20.
I don't believe I gave this to my friend up there, but Acts 20 verses 28, 29, and 30.
Matendo 20 kutoka 28 na kuendelea.
I will read it from my English Bible, then you can read it from your Swahili Bible.
Okay.
Pay careful attention to yourselves and to all the flock. This is Paul at a pastor's meeting talking to his pastors from around the region.
Huyu ni Paulo ambaye alikuwa anazungumzia wachungaji ambao wanasimamia makanisa katika maeneo.
We could say Bishop Paul had a pastor's conference.
Tunasema Bishop Paul alikuwa na kongamano la wachungaji.
And he's addressing those pastors.
Na alikuwa anawaambia wale wachungaji.
He said, take careful attention to the flock which the Holy Spirit has made you an overseer. You need to care for the church of God, he says, which he obtained with his own blood. Verse 29, I know that after my departure, fierce, fierce wolves will come in among you, and not sparing the flock. And even from your own selves will arise men speaking twisted things to draw away disciples after them.
Amen. Inasema ya kwamba jitunzeni nafsi zenyu na lile kondoo lote nalo ambalo Roho Mtakatifu wa Bwana ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Bwana lililonunuliwa na damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenyu, wasiwahurumie kundi. Wa 30 nasema tena, katika nyinyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Notice they rise up among you.
Wanasema ya kwamba tazama, wataweza kuinuka kati yenu.
Sister Elizabeth, that means in our own church they will rise up.
Inasema ya kwamba katika kanisa letu lenyewe wataweza kuinuka.
Paul was teaching the pastors, be aware, be alert for those that want to rise up and try to get their own little following.
Biblia inasema Paulo akaweza kuwafundisha wachungaji wengine watainuka katika makanisa na kuweza kuvuta watu wakawafuate.
This is not my typical Sunday morning sermon.
Hili sio mafundisho yangu ambayo ni ya kawaida katika Jumapili ya asubuhi.
But I believe God gave us this word for this church today.
Lakini naamini ya kwamba Bwana alinipatia hili neno kwa ajili ya kanisa hili siku ya leo.
I'm not saying that there are Absaloms and wolves and Korahs in this church.
Sisemi ya kwamba kuna Absalomu, kuna mbweha na kuna Kora katika hili kanisa.
But I'm giving you a little bit of advanced warning
Lakini nawapatia Na watahadharisha kwa mapema,
Because the Apostle Paul says they will come.
kwa sababu Apostle Paulo alisema ya kwamba watakuja, na akasema ya kwamba lazima tuwashughulikie.
And we have to deal with those. You as a man and as a woman of God,
Wewe kama mwanaume na mwanamke wa Mungu
you've got to stand up and say, no, I'm not listening to that, and that's not welcome in this church.
unastahili kusimama na kusema ya kwamba sitasikiliza hilo na litatendwa katika hili kanisa.
We must protect Church on the Rock.
Tunastahili kulinda kanisa la Church on the Rock.
Can I hear amen?
Nisikie amina.
Did this help anybody?
Imeweza kusaidia mtu yeyote?
Would the musicians, singers come? Would you stand to your feet with me?
Waimbaji wakaweze kuja mahali hapa, waimbaji, alafu tukasimame sote kwa miguu yetu. Wacha tukasimame. Tuinuke sote tafadhali.
Would you mind standing on your feet for just a moment?
Tusimame tu, tusimame sote.
Before we go any further, I want to give an opportunity to those that may not know Jesus Christ as your Lord and Savior.
Kabla tujaendelea, ningependa kupatia nafasi kwa wale ambao hawajatoa maisha yao kwa Kristo, wangependa kuokoka.
Maybe everybody here is a believer.
Pengine kila mmoja wenyu ni muumini,
But there might be somebody here today that has not received Jesus.
lakini kuna uwezekano kuna mtu hapa ambaye hajatoa maisha yake kwa Kristo.
And I want to remind you that Jesus came to this earth and he bled and he died and was crucified for your sins.
Lakini ningependa kukumbusha kwamba kuna Yesu Kristo aliyekuja katika ulimwengu huu, akafa, akatoa damu, akasulubishwa kwa sababu ya dhambi zako.
Jesus Christ forgave us of our sins 2,000 years ago.
Yesu alitusamehe dhambi zetu miaka 2000 iliyopita.
But if you have not received him,
Lakini kama haujampokea,
you've not received that forgiveness.
haujapokea msamaha wa dhambi,
I'm just a little white guy from the United States of America
mimi tu ni mtu kutoka kule Amerika kukuambia kwamba Yesu Kristo anakupenda.
to tell you that Jesus loves you. He died on the cross for your sins.
Alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako, lakini hakukaa katika wafu.
But he didn't stay dead. We just celebrated Easter, the resurrection of Christ.
Tulifurahia Easter na kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo.
And I want you to know he rose from the dead for you.
Ningependa kukuambia kwamba alifufuka kutoka kwa wafu kwa ajili yako.
Is there anybody in this church today that does not know Jesus Christ?
Je, kuna mtu hapa kanisani siku ya leo ambaye hajatoa maisha yake kwa Kristo, hajaokoka?
You've never opened up your heart and said with your mouth, Jesus, come into my heart.
Hujaweza kufungua moyo wako na kusema kwa kinywa chako ya kwamba Yesu Kristo uje katika moyo wangu?
Anybody? Just slip your hand up.
Je, kuna mtu yeyote? Kuna mtu yeyote?
Let me see. Anybody?
Unaweza inua mkono tu mahali ulipo.
I surrender to you.
I'd like to see the hands this morning of everybody that knows your name is written in the Lamb's Book of Life, and if you were to die right now, you would be in the presence of the Lord.
Ningependa kuona mikono ya watu ambao wanasema wameokoka siku ya leo na majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Hold your hand up real high. Wave it around at me.
Inua mkono wako juu na unipungie mkono hivi.
Oh, that looks beautiful. Lift your other hand and begin to praise the Lord.
Inapendeza, inapendeza.
Lift both hands.
Inua mikono yako yote, mikono yako miwili.
Begin to praise the Lord.
Anza kumsifu Bwana.
Begin to praise Him out loud.
Anza kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana.
Come on, Kenyans, you know how to praise the Lord.
Msifu Bwana, msifu Bwana, mtukuze Bwana.
You know how to celebrate the Lord.
Mfurahie Bwana asubuhi ya leo.
Begin to praise Him.
Mtukuze Bwana asubuhi ya leo.
Begin to praise Him.
Mshukuru Bwana asubuhi ya leo.
Thank you for the gift of salvation.
Msifu Bwana kwa sababu ya wokovu. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you for receiving the word today.
Asante kwa kupokea neno la Bwana siku ya leo.
Thank you, my brother, for helping.
Thank you so much.
Thank you, Brother Bishop, for the invitation.
Amen.
And as the men and women that are being commissioned today begin to go into a different area of ministry,
Na wale ambao watakuwa wanatiwa wakfu siku ya leo kuweza kuingia katika maeneo ya huduma siku ya leo,
the key to success in ministry
funguo la kuweza kufanikiwa katika huduma
is to stay humble and have a servant's heart.
ni kuweza kuwa wanyenyekevu na kuwa na moyo wa utumishi.
Somebody said at the pastor's conference this last week,
Mtu aliweza kusema katika kongamano la wachungaji juma iliyopita, wiki iliyopita, kuna maneno matatu
there are three words in order to be a successful leader.
ili ukaweze kufanikiwa kuwa kiongozi ambaye ana mafanikio ama kufanikiwa.
And those three words are humility, humility, and humility.
Hiyo ni kunyenyekea, kunyenyekea na kunyenyekea.
Remember, stay humble and God will promote you.
Ukumbuke ukaweze kuwa mnyenyekevu na Mungu ataweza kukuinua.
Everybody stretch your hands over here to Bishop and his wife.
Minue mikono yenu kwa askofu na mama kanisa.
I want you to take just a moment and let's pray that God will bless him with a long life,
Ukaweze ukamwombee Mungu atambariki na maisha marefu, akafanikiwe maisha kufanikiwa, afya njema na ulinzi.
a prosperous life, good health and healing, and that God will give him another 26 years at this church.
Bwana atampatia miaka mingine zaidi 20 Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus, thank you for Bishop Ken and Sister Elizabeth.
asante kwa Bishop Ken na Mama Elizabeth.
We thank you for the calling and the gifts on the inside of them.
Asante kwa sababu ya mwito na karama iliyo ndani yao.
These are our leaders.
Hawa ni viongozi wetu, tunawaleta kwako Bwana.
We hold them up before you. Daily we will pray for them.
Kila siku tutawaombea,
Daily we will encourage them.
kila siku tutawatia moyo, kila siku tutaweza kuwajulisha kwamba tunawapenda.
Daily we will let them know we love them. I pray for many, many years,
Tunaomba kwa ajili ya miaka mingi, Bwana ukawabariki na maisha marefu, maisha yaliyobarikiwa.
long life, a blessed life. I pray the blessings of Abraham to come upon our pastor.
Naomba baraka ya Abrahamu ikawe juu ya maisha ya mchungaji wetu.
Blessed in the city and blessed in the field.
Kuwabariki katika mji na kule nje ya mji.
Blessed coming in and blessed going out.
Wabariki wanapoingia na wanapotoka.
Everything he sets his hand to do will prosper.
Kila chochote ambacho atafanya atafanikiwa.
God, give him creative ideas for this ministry.
Bwana ukampatie mawazo ya kuweza kukuza katika huduma,
May they find favor in the financial realm.
akapate kibali katika hali ya kifedha,
We believe for finances to complete the building projects.
fedha zikaweze kupatikana kwa ajili ya kumaliza miradi hapa kanisani.
Thank you for finances to do what you've called this ministry to do.
Asante kwa fedha ya kuweza kufanyisha kazi katika hii huduma.
God, if you gave us the vision,
Bwana, kama umepeana maono, utaweza kutualia kwa sababu wewe ni Mungu unayetupatia.
you'll provide, because you're the provider. Thank you in Jesus' name for our bishop and his wife.
Asante katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ya askofu wetu na mama kanisa.
Put your hands together and let him know.
Tuwapigie makofi, tunajua kwamba tunawapenda.
Let them know their love. God bless you. God bless you.
Bwana awabariki.
Thank you very much.
Bwana awabariki sana. Amen. Thank you so much.
God bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. Lord, turn his face towards you and give you peace.
Amen. Thank you. Amen. Thank you. God bless you so much.
Asante, Bwana kubariki sana.
Let's appreciate our speaker.
Tumfurahie kwa makofi mazuri.
We can do better, better, better than that.
Amen, amen, amen.
Amen.
Tunaweza fanya vyema zaidi.
Tell your neighbor you are not a spectator.
Mwambie jirani yako, wewe sio mtazamaji tu.
You are part of the team.
Wewe ni sehemu ya timu.
Amen.
Amen.
Get activated.
Ukaweza kufanya
Hallelujah.
kazi.
We can sit down.
Tunaweza keti chini.
Amen.
Amen.
That was impactful. It was powerful.
Hiyo ilikuwa ya nguvu kweli.
I hope all our members who are not together with us will be able to listen to this online.
Na natumaini ya kwamba wale washirika wetu wako pamoja nasi wataweza kutazama hiyo katika mtandao.
And I know most of our members normally do that. I visit them at home at times and they tell me everything that we did, everything that was said.
Na najua kwamba washirika wetu huwa wanatazama hiyo, na huwa askofu akiwatembelea wanasema kila kitu tunachokifanya wanakiona.